Undhur hadha al-adab. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam idha atasa, anapopiga chafya, ghatta wajhahu, anaufunika uso wake, biyadihi, kwa mkono wake, au bithaubihi, au kwa nguo yake. Kwa hiyo ataufunika uso kupitia mkono au nguo, kisha anapiga chafya. Kwa hivyo kama kuna chembe chembe za uchafu wa puani au chembe chembe za mate wakati wa kupiga chafya zinabakia katika mkono wake na kwenye nguo yake, na anakuwa hasababishi maudhi kwa watu wengine. Watu wamejiachia sana hizi chafya, mtu ana kutoleeni macho hivi kwenye kikao, pengine mnakula au mnakunywa au mna kwenye mazungumzo ya maana, mtu hajali. Jizuie shekhe. Si hayo tu, waghadda biha sautahu, na anaishusha kwa hiyo chafya. Waghadda biha, na anaishusha kwa hiyo chafya, sautahu, sauti yake, hapigi makelele, anahawili kupunguza sauti kwa kadri al-imkan. Yughatti alwajh, anafunika uso, kwa sababu mtu anayepiga chafya hutarajiwa kutoka vitu ima puani kwake au mdomoni kwake, na mara nyingine vitu vinatoka sehemu zote, mdomoni na nini na puani. Hasa pana watu hujiachia, na wengine huzidisha ile chafya akipiga, alafu anaongeza na mbwembwe cha. Kwa maana eti ndio anaitwa vizuri. Sasa ameshawanyweshea huku bomba la mvua na makelele juu, si ndio?